Halo. Dada. Sawa, unasema unakuja. Sawa basi, lakini mbona hujatoa taarifa? Huyu mwana anaenda kwa jina la Chidi. Amepigiwa simu na dada yake ni mwanajeshi, inatakiwa aje huku. Kwa hiyo dada yake apendage ujinga, akimkuta mwanamke anaweza kumpa adhabu za jeshini. Hey, sikia, pesa zako zote nakutumia, sawa? Umesikia? Ondoka sasa hivi. Ondoka sasa, jiandae, pesa zote nimekutumia. Lakini mpenzi, tungemalizana cha mwisho. Bwana ondoka. Baada ya mpenzi kuondoka, anakuja kufungua mlango. Saluti. Hey, Chidi, ongera sana, umeweza kunipatia ujauzito na nimekuja hapa nimehamia mazima. Lakini huo ujauzito nimekupatia lini? Huo ujauzito sio wangu. Chidi, ni ujauzito wako huu na nina uhakika kabisa. Wewe sikia, siku moja tu nimekupatia ujauzito. Ndiyo, siku moja hiyo hiyo ujauzito umeingia. Hapana bwana, hebu twende, beba vilago vyako, ondoka, dadangu asije akakukuta hapo. Muda huo huo buti linaingia hapa, ni buti la mwanajeshi. Huyu dada anaenda kwa jina la Uche. Uche akasema, ina maana nyinyi wapenzi tangia lini? Hamkupendana hapo mwanzo na mnakuja kwanza kupigishana kelele. Dada mwanajeshi huyu amenipa ujauzito. Yaani kabisa eti anaukataa tena, mimi hata sijui kwa nini. Wewe, mimi ujauzito sio wangu. Usipige kelele Chidi. Ujauzito sio wako wakati nasema ni wa kwako. Dada, ujauzito sio wangu. Hata kama sio wako, basi sikia, inatakiwa ukae naye miezi 9. Akizaliwa tutaenda kupima DNA, sawa? Baada hapo tutajua ujauzito ni wako au sio wako, lakini kwa sasa tuna vithibitisho vyovyote vile. Kwa hiyo dada mwanajeshi akamruhusu akae hapa miezi 9. Wewe unafanya nini chumbani kwangu? Ungeenda kulala kwenye chumba cha wageni? Hapana mpenzi, mimi ni mpenzi wako, lazima nilale na wewe hapa hapa chumbani. Siwezi kwenda sehemu yoyote na nitalala hapa hapa. Ondoka bwana, mimi sikutaki huku chumbani kwangu. Mbona kama unanipanda kichwani? Ndio nakupanda kichwani. Sasa ngoja nikuoneshe wanaume tunafanyaga vitendo tu. Wanaume tunakolomewa, hatuongei. Toka chumbani kwangu. Akaweza kumfukuza kabisa huko. Dada mwanajeshi anashangaa, we nini hapa? Dada ameweza kunifukuza. Ameweza kukufukuza kwa nini? Hataki tulale naye. Twende nifuate mara moja. Baada hapo anaenda kugonga mlango. Mshikaji mlango unagongwa, amelala tu. Nani tena wewe? Nimesema lala huko huko bwana. Una matatizo gani? Mshikaji anaenda kufungua mlango, hakujua kama ni dadake mwanajeshi. Hey, Chidi una akili? Kwani unafanya hivi? Unampiga mtoto wa watu. Hapana dada, mimi simpigi. Aya, wewe nenda kalale kitanda kile pale. Sawa dada mwanajeshi. Lakini dada, ulichoamua kukifanya ni kitu kibaya. Lakini huyu mwanamke siwezi kulala naye. Huwezi kulala naye kwa nini? Dada, huyu mimi simjui. Sasa kama umjui, utamjua tu. Lala naye leo hii na mpaka hiyo miezi 9 tutakapopima. Na ole wako uje umtese tena, utakuja kuniona mimi nipoje. Asante sana dada mwanajeshi. Hey, my sweetheart, husband, njulale hapa. Mwana kama amelala pale. Sasa mshikaji amekaa huko amelala, analia tu. Bidada anakoloma anajamba. Hey, mbona unajamba wewe? Kwani unafanya hivyo? Basi mshikaji alishindwa kabisa kuvumilia. Amelala amewekea miguu kichwani. Hey, wewe unataka nitafune huo mguu wako? Mguu wako wenyewe unanuka au una fangasi. Hey, maswita to samani. We samani kitu gani bwana? Mimi nitakiwa nilale kesho niende kazini. Kwani unanifanyia hivyo? Maswita to, sikujua kama uko huku, lakini sungekuja huku nikumbatie mwenzio, nimekumisi.
Hebu acha kunichanganya bwana. Ni bora nikalale huko sebleni.
Asubuhi kumepambazuka, bidada anamwambia akamwandalie chai. Hey, kuna nini hapa? Nini kinaendelea hapa? Chidi, dada mwanajeshi, nataka nipikie chai. We sikia, hebu kamwandalie chai mke wako. Huyu ni mke wako mtarajiwa bwana, fanya haraka.
Lakini dada unanifanyia kitu kibaya. Mimi ni mwanaume.
Hata kama mwanaume, sheria nikisha isema ifuatwe, sawa? La sivyo nitakuonesha kuwa mimi ni mwanajeshi au sio. Umenielewa?
Dada, lakini sio haki hiyo. Mimi si
Mshikaji akaenda kuandaa chai kishingo upande tu. Haya, nenda kakae pale uizo tule. Mshikaji ameandaa, analeta,
kunyweni chai yenu hiyo. Si ndio umeamua?
Hivi we Chidi, una matatizo gani?
Dada, unachonifanyia sio poa. Huo ujauzito nishakwambia sio wangu.
Chidi, hata kama sio ujauzito wako, huyu ni mwanamke nitakiwa umlee, sawa? Mimi ninavyosema ndo ufanye.
Chidi akaondoka kwa hasira hapa, anakuja kukutana na rafiki yake.
Hey Johnny, yani mimi simuelewi kabisa
dadangu. Eti ameniambia kuwa nikae na yule mwanamke. Kwa hiyo dadako mwanajeshi amekuja kuishi kwako? Ndiyo, amekuja kuishi kwangu na amenilazimisha nikae naye na yule mwanamke tuishi naye mpaka pale ambapo atakapojifungua. Hii inaniumiza, yani hata sielewi kwa nini. Yani kichwa kinaniuma.
Rafiki yake akamshauri kuwa inatakiwa awe makini kwa sasa, maana anaweza kuishi naye muda mrefu. Baada hapo mzigo unatudondosha huku nyumbani. Dada mwanajeshi anajiandaa kuelekea kazini.
Yeye huyu dada ameamua kuhamia kabisa huku kwa mshikaji, atakuwa anatokea hapa hapa nyumbani kwa ajili ya kumfanya wifi yake awe salama. Basi anajiandaa ili kuelekea huko kambini. Huyu dada hana utani kabisa. Unajua wanajeshi siku zote hawanaga utani. Baada hapo leo mshikaji anarudi kutoka kazini, anaingia chumbani, anamkuta mke wake anakula chakula kitandani. Wewe, mbona unakula chakula kitandani? Mpenzi, hivi ndo vizuri, mtoto ndo anavyotaka. Wewe mbona nakwambia acha kula chakula kitandani, sisi tutalalia mawali hayo. We Chidi, usinipande kichwani sawa? Muda huo dada mwanajeshi anaingia, anakuta kuna kelele. Uche akajifikiria kuna nini huku? Mbona anapigishana kelele? Hebu ngoja niende nikawaangalie. Moja kwa moja akaingia chumbani. Hey Chidi, una nini wewe? Una matatizo gani wewe? Hujui huyu ni mjamzito. Dada, sijamfanya kitu chochote kila tukimuuliza. Yaani hata kidogo. Hey, amekufanya nini wewe? Hey, Wizo, amenishikashika tumbo. Hivi we Chidi, hujui huyu ni mjamzito, kumpiga haitakiwi? Hivi unajua unaweza ukafungwa? Dada, hebu naomba niache. Amenisingizia tu, mimi sio kusema nimempiga. Wewe umenipiga bwana tena sana tu. Sasa natoa amri, chochote kile atakachokitaka kuanzia leo ndani umfanyie, la sivyo nitakupeleka kambini kwetu. Sijui unaelewa? Unaelewa wewe kutembelea ulimi? Utaenda kutembelea ulimi na kudekia hayo masikio yako. Umenisikia wewe Chidi? Shauri yako. Hii ni mara ya mwisho natoa amri. Chidi akawa anatazama tu hizo amri za dadake. Dadake ana amri kali kweli kweli. Baada hapo Chidi anaamua kuondoka zake. Dada, samani na mazungumzo na wewe. Chidi zungumza. Dada, kwani wewe uko hapa mpaka muda gani? Dada akasema, hivi ndio maswali gani ya kumuuliza dadako hayo? Mimi niko hapa mpaka mke wako atakapomaliza kujifungua. Dada, lakini huyu sio mke wangu. Huyu ni mtu ambaye nilifanya naye mara moja tu. Mara moja? Ndiyo, mara moja hiyo mimba inaingia. Kwani wewe hujasoma biology? Hujasoma? Chidi, acha kujifanya kama mtoto mdogo ujue. Chidi, wewe mtu mzima na ndevu hizo zimekuwa kabisa na nyingine ziko huko chini. Dada, mimi lakini unanionea. Chidi, ondoka chumbani kwangu mara moja kabla sijakupeleka kambini kwetu. Wewe, hebu amka basi. Anakuja chumbani huko anamkuta mke wake anakoloma.
Hivi sasa mimi nitalaleje hivyo wewe unakoloma hivyo kama chula?
Chidi akachukia, akabeba mtu akaenda kulala sebleni mazee. Sasa dada yake anakuja kushtuka kama kuna kelele. Chidi mida saa 8 akamwamsha mke wake akamweka chini. Mke akawa analalamika pale. Dada anakuja, Chidi, unajua kelele zako hizo zinanichosha mimi. Kwa nini unafanya hivi? Samahani dada mwanajeshi. Yaani hapa Chidi nataka nikande mgongoni. Hapa mgongo pananiuma wizo. Yaani hata sielewi. Wewe,
mimi siwezi kumkanda.
Ya, Chidi mkande tu. Unasema nini dada? Hapa nasema hapa mgongoni pananiwasha. Aya, kaa hapo kitandani akukande sasa hivi.
Dada, uko serious?
Ndio, niko serious, mkande hapo. Dada, lakini mimi sitaki ujue. Mimi huwa ananichosha tu usiku wote huu. Usiku wa manane huwa ananiamsha. Hivi Chidi, nimewahi kupeleka kambini wewe? Nitakupeleka kambini sasa hivi. Hivi unajua kudekia ulimi wewe? Chidi ikabidi tu akubali mazee. Chidi, hebu niminye chini chini hapo basi na wewe my sweetheart. Dada akaondoka zake huku Chidi akanamwambia, wewe usinitanie, mimi sitaki kabisa ujue. Nitaenda kumwambia Wizo. Basi unaambiwa kuwa mshikaji alimkanda mpaka akapitiwa na usingizi. Hey, hebu amka basi, nimalizie hapo kwenye unyayo my baby, my sweetheart, my potatoes. Fanya basi hivyo. Ni kune kune vizuri, unafanyaje hivyo bwana? Sasa mida ya asubuhi kazini akakutana na rafiki yake John. John, yani simuelewi kabisa mke wangu. Sasa umuelewe wewe unaishi naye wa nini bwana? Usingemfukuza tu au dadako ndo anayekuzuia? Dadako gani anakuzuia unashindwa kumfukuza huyu mwanamke? John, nimefanya kila njia nimeshindwa rafiki yangu. John akamshauri kama vipi amtafute mwanamke mwingine ambaye atakuja kusababisha amfukuze. Sasa mzigo unatutupa huko asubuhi mapema, rafiki yake huyo amemtembelea Susan. Akamwambia Susan, naona unaishi vizuri. Vipi huyu mume wako anakupatia kila kitu? Susan akasema ndio rafiki yangu, lakini tendo la ndoa hajai nipatia huu mwezi wa 8. Sasa tunaletwa baada ya miezi 8 kupita, Susan tayari ujauzito wake ni mkubwa kweli kweli, na rafiki yake akawa anamwambia hivi, ujue hawa wanaume watakuwa na wanawake wengine nje huko, miezi 8 yote hajashiriki. Rafiki yangu hata mimi sielewi, inawezekana kweli. Chioma akapagawa kweli kweli kusikia amekaa na mwanaume ndani ya miezi 8 hajaishiriki naye tendo la ndoa mazee. Na hapa anamshauri kuwa kama vipi mtafute bwana mwingine. Akacheka kweli kweli pale Susan. Sasa mshikaji anarudi kutoka kazini, anakuta kuna bakuli pale chini.
Susan, hii ni nini hapa kwenye kiti?
Jamani mpenzi, ni mchana nilikuwa na rafiki yangu. Mchana ndio unashindwa kupeleka jikoni? Naomba tu nisamee mpenzi, unajua mtoto wako anapenda sana uchafu siku hizi, hata simuelewi, sijui ni mchafu tu kama wewe ulivyo, maana hata kuoga na wewe uogage. Mchizi maneno yale akampiga kichwa na akaamua kuondoka zake. Leo hii usiku mchizi kafuata ushauri wa rafiki yake. Hei mpenzi, na kuahidi kila kitu nitakufanyia na siku ya kesho nataka unipe. Hivyo Chidi, unashindwa kuongea taratibu? Chidi akaendelea kukazia, najua tu, ujue nini? Chidi, kelele bwana, watu tumelala sasa hivi, usiku sasa hivi. Mpenzi, basi sikia, kesho najua tutakutana wote saa 9 tu mapema, nitakupigia nikitoka kazini. We Chidi, mbona uelewi bwana? Unanipigisha kelele na mtoto wako hataki kelele. Susan akachanganyikiwa kweli kweli kusikia maneno ya mshikaji, akampagawisha, akaamua kunyenyua makalio yake na kaenda kukaa huko sebleni. Mshikaji huko akiwa anaendelea kuongea. Asubuhi mapema anamuuliza, dada, unajiandaa kuelekea wapi? Ah, nimepata taarifa kuwa inatakiwa nihamie kambi la mbali. Kwa hiyo nadhani huu mwezi uliobaki mbaki vizuri na wifi yangu, sawa? Chidi akawa anashangaa tu pale, huku Susan yeye akafurahia kweli kweli, maana kila kitu kiko sawa. Huku nako bidada Uche akasema, ah, Wizo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naenda tu, lakini ndani ya miezi 6 nitarudi tena. Usinajua tena sisi tunahamishwa makambi. Chidi, usimwangushe Wizo. Chidi akawa anamwambia, ngoja nikusaidie basi begi niweze kukusaidia kukusindikiza huko stendi, lakini hakikisha unamlinda sana Wizo. Usijali, mimi nitamlinda. Wewe usijali, ngoja nikusaidie begi. Chidi akawa haraka haraka, nahisi kama dadake ataghairi safari. Akaamua kulibeba begi na kutoka nalo nje. Wifi, kila kitu kitakuwa sawa. Jamani, sasa nita enjoy, nitafurahia maisha, nitakula bata kweli kweli. Sasa baada ya wifi yake kuondoka, sokoni anaenda kwa mguu. Jamaa akasema, vipi nikupe lifti? Ndiyo mpenzi wangu. Anataka kuingia kwenye gari, jamaa akawasha ndinga akaondoka. Ulaaniwe wewe na ukoo wako wote, yaani wewe pamoja na ndugu zako na vitukuu vyako vyote vilaaniwe. Basi akawa anashusha pale laana za kutosha, maana aliweza kutembea kwa mguu. Anafika hapa anakuta mchizi anacheza game. Hivi wewe Chidi una matatizo gani? Mimi ndo hakunifanyia hivyo. Yaani Chidi ni mbaya wewe.
Ndio, kwani wewe ni nani?
Ah, Chidi, lakini ulichonifanyia sio kizuri.
Wewe mwenyewe ulaaniwe tu.
Wewe ulaaniwe.
Ulaaniwe wewe na kizazi chako chote, mpumbavu wewe.
Basi wakapeana laana za kutosha pale. Kisha Chidi akamwambia kuwa wewe na hiyo mimba yenyewe sio yangu. Sasa mida ya usiku, bidada kulingana na kutembea kwa muda mrefu, miguu yake kama imevimba, akawa anaikanda pale, lakini anashindwa kuigusa maana tumbo liko mbele. Mwana akaiona ile pale, akamwambia,
Hebu ngoja nikusaidie, lakini ujue wewe mwenyewe unajilemaza lemaza, ni heri tu ungeondoka, maana mimi sikupendi hata kidogo.
Ina maana Chidi, kumbe wewe unipendi eh? Yaani nijua unanipenda kumbe unipendi. Miezi yote hii nakuvumilia. Chidi, tafadhali.
Chidi akamwambia bora tu aondoke. Muda huo anakutana na rafiki yake John. John akamwambia, ina maana dadako ameondoka? Ndio, dadangu ameondoka, lakini bado mambo yale yale. Rafiki yangu, hebu lewa leo, rudi umelewa.
Sasa bidada anamsubiri hapa mshikaji, bado hajarudi. Mida saa 8. Ujue kuwa wanawake wengi kwenye ndoa uwaga wanapagawa sana pale ambapo muda unaenda mume wake hajarudi, kwa hiyo uwaga wanapagawa kweli kweli. Bidada aliweza kuchanganyikiwa kwa kweli. Chidi hajarudi mpaka sasa saa 8, haelewi atafanya nini mazee. Mara mlango unagongwa, ili anaenda kufungua mlango, oya bwana, kumbe alikuwa ni mshikaji Chidi. Chidi akadondoka pale chini. Chidi amelewa kweli kweli, yuko mitungi nyangali nyangali, ameweza kupiga viduchu vibaya mno. Chidi, kwa nini unalewa?
Chidi anasema, hata sijui unaniuliza maswali gani hayo.
Baada ya hapo bidada inabidi amsaidie kumpandisha juu kwa ajili ya kwenda kulala. Akamfikisha moja kwa moja kwenye bedi hapa, akamwambia, mme wangu, lakini usi unalewa sana, ukilewa sana unanichanganya. Hivi kwa nini uko hivyo Chidi? Chidi mazee ameweza kulewa vibaya mno, huku mke wake anaendelea kumsemesha. Anagundua kuwa Chidi nitakiwa ampatie msaada. Akaamua kumvua viatu ili aweze kulala vizuri kitandani. Baada ya hapo anaenda kumtengenezea supu ya kumtoa pombe, maana jamaa amezidisha sana mitungi. Ameweza kumwandalia supu na anamwambia, hey, unataka kulala? Hebu kunywa kidogo.
Ninywe nini?
Kunywa supu jamani.
Baada ya kunywa hii supu, nataka niinywe hii supu.
Oya, mchizi alikunywa supu ya bidada, walipokezana pale lita moja, jamaa kanyonya kazimia pale pale. Bidada kabaki kushangaa tu.
Mwana yuko hoi vibaya mno mazee. Huku bidada akimwambia kuwa da, ungekuwa na upendo huu kama hujalewa basi ungekuwa mtu mwema kwangu. Leo hii asubuhi bidada mlango unagongwa, anaenda kuufungua. Hey Chidi mpenzi. Ah, na wewe ni nani? Wewe ndio nikuulize ni nani kwenye nyumba yangu. Muda huu Chidi anakuja.
Oh mpenzi, nilikumisi sana.
Oya, bidada Susan anashangaa. Na yule ni nani mpenzi? Akasema yule ni mpenzi wangu pia. Twende mpenzi wangu, achana naye kwanza. Mpenzi, naomba nisamee. Chidi, haiwezekani bwana, mbona kuniambia kama una mpenzi ana mimba? Chidi sikia, mimi nataka nirudi zangu.
Mpenzi sikia, bahati mbaya tu, hebu njoo tuongee.
Sasa akawa ameenda chumbani kwa bidada huku Susan anakula matunda, anajitokeza hapa huyu mwanamke mgeni. Basi mwanamke mgeni akasema, wewe unafanya nini kwenye chumba cha mume wangu? Hebu ondoka hapa. Yaani wewe mpaka tunaenda kulala kwenye vyumba vya wageni, toka nimekwambia. Akanaswa kibao pale. Hivi Chidi ananipiga mimi, anajua mimi ni nani? Umeona? Yaani ataingilia katikati. Angalia sasa mimi nimepigwa kibao, basi mimi naondoka.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? Sasa nitakuonesha mimi ni nani.
Wewe subiri. Anamfuata ili asiweze kuondoka. Mpenzi,
usiondoke. Yule pale.
Yule pale nini Chidi? Hauna cha kuzungumza nikakuelewa kabisa. Umeniumiza.
Ah, mimi sijakuumiza. Yaani siwezi kuruhusu uondoke. Sikia, mimi yule hata sifahamiani naye, nilimpa tu mimba siku moja.
Basi bidada ikabidi amuelewe. Leo asubuhi bidada anataka kwenda jikoni kwa ajili ya kwenda kupika. Anaenda zake jikoni huko anamkuta Susan yuko kuandaa. Huyu bidada anaenda kwa jina ya Ijeoma. Ijeoma akasema, Susan, hebu niachie jiko langu basi. Mbona unajishobokesha kwa mwanamume wangu wewe? Mme, naomba mwambie basi mimi nataka kupika. Susan akasema, wewe, ili jiko ni la mume wangu, sitaki uniingilie, sawa? Kama nimekuruhusu kae na mume wangu, sijakufanya chochote kile, utasababisha nikufanye kitu mbaya. Basi baki na jiko lako. Mimi naondoka.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unataka nini? Wewe Susan una matatizo. Si ungemwacha mwenzio apike?
Mimi ndo napika, ili ni jiko langu, ni jiko lake. Hilo. Mida usiku Susan akawa amelala mazee, mara anasikia mingurumo mikali sana chumba cha pili. Jamani, mbona huyu ananifanyia hivi? Kwa nini hawalali? Yani toka saa 6 usiku mpaka saa 10. Hey, we mnanipigia kelele. Jamani, njoo tuendelee. Oya, tunakuja kugundua kuwa kumbe hao washikaji wanaigiza tu, hakuna mapenzi ya kweli. Lengo la mshikaji ili Susan aweze kuumia. Ongeza, ongeza jamani. Ah, jamani unanifikisha pale pale. Ongeza jamani, ongeza. Huku kitanda kinatingishwa tingishwa, wanapiga piga mito ili wajione kama hapo kwenye tendo la ndoa, kumbe walikuwa wanaigiza. Leo hii basi rafiki yake Susan ameweza kumtembelea, anaenda kwa jina la Ola. Ola akamwambia, kumbe unaishi hapa? Ndio, naishi hapa. Muda huo anauliza, yule pale atakuwa ni nani? Ah, yule pale ni mpenzi wa mwenye nyumba. Sasa jamaa anakuja hapa, anashangaa kuna kidume kingine.
Hey, huyu ni nani Susan?
Ah, huyu ni rafiki yangu anaitwa Ola.
Wewe ni nani? Mimi naitwa Ola, ni mpenzi wa bidada.
Mwana akamfukuza pale pale. We kaka ulaniwe, unamfukuzaje mpenzi wangu?
Wewe sikia, unamleta mwanaume kwenye nyumba yangu?
Ndio, nimemleta, kwani kuna nini?
Wewe sikia, siku nyingine ukimleta basi utaniona mimi ni mbaya, sawa?
Susan akachukia kweli kweli na akasema kuwa haiwezekani, hapa haki sawa, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu jamani, shenzi huyu kaka huyu. Sasa leo hii unaambiwa mshikaji anamwambia bidada ampatie pesa, akaa anacheka sana. Akasema Ijeoma akasema, yani kwa hiyo sasa hivi unataka kunipatie pesa? Haya, unipatie pesa zote za miezi 9 kwa sababu nimebakiza mwezi mmoja.
Oh, lakini umefanya kazi wiki 2 tu, mbona mwezi mmoja hujamalizia?
Bidada akasema sawa. Mwana leo hii anakuja kumwambia Susan aweze kulala hapa kitandani. We kaka una akili?
Oh, nikwambie tu bahati nzuri nimeweza kumfukuza yule mwanamke.
Kwa hiyo umeona mimi wa kunitumia, umeona mimi ni mpumbavu. Mimi na mpenzi wangu kwa sasa siwezi kukubalia tena, sawa? Wewe subiri mimba nijifungue alafu tupime DNA. Sasa leo mwana anaenda kazini anamkuta Susan anaongea na mpenzi wake. Mpenzi, nimekumisi. Mwana ilimuuma lo barabara. Kipenzi, nakuomba baadaye uzulie.
Anakuja kumsimulia rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, kwa hiyo unataka kuniambia mpenzi wako ana mpenzi mwingine? Hii inafurahisha, ndo vizuri. Lakini Johnny, mimi nimetokea kumpenda.
Sasa msela anarudi kutoka kazini, anakuja kushangaa yule kidume anatoka ndani kwake.
Hey, wewe, huyu ni nani? Ola akasema, hebu niache bwana, mimi ni mpenzi wake na Susan, kwani wewe ni nani?
Wewe, mimi ndo mpenzi wake afu mimi ndo mume wake. Wakaanza kuzichapa pale nje. Susan ikabidi akimbie kuelekea ndani. Sasa mshikaji anamfuata. Hivi wewe una kichaa, umeamua kuniharibia mapenzi kwa mpenzi wangu unayempenda kwa dhati. Mbona wewe ni kichaa kweli? Kwani unanifanyia hivi?
Susan, wewe ni mpenzi wangu, mimi nakupenda. Susan, I love you, I need you. Nakuhitaji kila siku tafadhali.
Kwa hiyo unanihitaji kila siku, ngoja nikuoneshe. Kwa kweli Susan hakuweza kuvumilia. Akaenda chumbani akabeba begi lake na anahitaji kuondoka.
Susan, unataka kwenda wapi? Naomba nielewe. Mwenzio
Nikuelewe nini? Wewe umeniumiza, umeleta mwanamke mwingine, umeniliza. Wakati anataka kuondoka Susan, dadake akawa anarudi. Dadake anauliza nini kimetokea? Mnaweza mkaniambia tu. Kwa hiyo unataka kubeba begi kwa ajili ya mdogo wangu Chidi? Chidi niambie. Chidi ikabidi aanze kutoa maelezo pale. Dada, sio hivyo tu, walikuwa wanapigana miti chumbani kila masaa. Eleza Chidi. Chidi akasema,
Dada, niliamua kumkodi mwanamke mwingine kuigiza tu.
Na mimi ndio maana niliamua tu kuondoka, nilijua tu anipendi. Umesikia wizo? Yaani siwezi kukaa na huyu mwanaume hata kidogo, anipendi. Baada ya hapo dada akasema, kusanya mabegi yako, rudi chumbani, mimi nitazungumza na mdogo wangu. Mdogo wangu, nahitaji tuzungumze usiku wa leo, sawa? Na ole wako, mambo yote ajirudie mbele yangu, na hapa nitakupeleka jeshini, nitakufanya kitu mbaya. We subiri kwanza, chochote kikimkuta hapa tutajuana. Sasa mida usiku anamfuata dadake, anamwomba msamaha. Unasema nini? Dada, samahani kwa yote ambayo yametokea, mimi niko tayari kumuoa. Unaniahidi kweli? Ndiyo, nakuahidi. Kwa hiyo ungerudi tu kambini. Saa mdogo wangu, nikisikia ripoti yoyote ile nitarudi. Kesho narudi zangu kambini. Leo mshikaji amemwandalia mpenzi wake chakula na mletea kabla hajaamka.
Mpenzi, umeamkeje lakini?
Kipenzi, nimeamka salama tu, lakini nimekuwa ni mchovu sana.
Labda miezi ndio imefika hiyo. Hebu kula kwanza.
Jamaa kwa sasa anamjali sana bidada, mpaka anampikia, anamfanyia kila kitu yeye. Basi bidada sasa hivi anapendwa kweli kweli.
Mpenzi wangu, njoo kae hapa. Unajua wewe nakupenda sana.
Njoo kae basi hapa. Anamvutia kiti, kisha bidada anakaa na anaanza kumlisha pale. Bidada anaonja chakula ni kitamu.
Vipi, umekionaje?
Sasa leo hii mshikaji amemletea maua ya upendo. Chidi, mbona upendo umezidisha sana, kwa nini? Lakini usinifanyie hivi mwenzio, unanipenda mpaka nachanganyikiwa mwenzio.
Chidi akasema usijali. Siku inayofuata bidada anataka kutoka nje.
Ghafla anashangaa kuna maua alafu vimepambwa pambwa, yani vitu vingi, na Chidi akamwambia kuwa leo anataka kumvalisha pete ya uchumba. Bidada hakuamini kabisa, kutoka kujiuza mpaka kuwa mke wa mtu mazee. Kisha Chidi anasimama anamwambia ongera, kwa sasa wewe ni mpenzi wangu. Kuanzia sasa Chidi anamvalisha pete, wanaishia kupendana. Sasa Chidi anasubiri ajifungue mtoto ambaye ataenda kwa jina Dj Panadol, na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Nzuri. Bwana, picha na mafunzo kweli kweli. Wale wanaume ambao wanakataa mimba, unampa mwanamke mimba afu unaikataa. Sasa hii picha imekufundisha jambo. Oya, tukutane kwenye comment hapo. Wewe umejifunza nini? Tela story wako naitwa DJ Panadol, na hii hapa inaenda kwa jina la 7flix Recap. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Bye.